Betty Mtei Kyalo almaarufu Betty Kyalo alizaliwa tarehe 15 mwezi wa tatu mwaka wa 1989 katika sehemu ya Ongata Rongai, jimbo la Kajiado. Ni mzaliwa wa Kenya, mtoto wa pili kwenye familia ya watoto wanne. Wadogo zake ni Mercy Kyalo, Gloria Kyalo na mkubwa wake Brian Kyalo. Wazazi wake Betty Julia Ngii na Wilfred Kyalo walitofautiana na kila mmoja kuenda zake. Licha ya Betty kuwa mtoto mchanga, lakini wakashirikiana kifedha kama njia moja ya kumpa malezi ya mama na baba. Alijiunga na shule ya msingi ya Olerai na baadaye akabadilisha shule kwa kujiunga na Uhuru Gardens Primary School. Baada ya masomo ya shule ya msingi, alijiunga na shule ya sekondari ambayo ni Kangundo Girls High School. Baadaye alijiunga Daystar University kwa kuongeza masomo ambako alikosomea shahada ya uanahabari. Aliingia Kenya Network Television almaarufu KTN kwa masomo yake ya internship. Baadaye aliingia K24 ambapo alipokuwa akifanya up close kwa wasanii na watu maarufu. Aliolewa na mwanahabari mwenzake na kufanya harusi iliyodumu kwa miezi 6 peke yake. Hapo baadaye alitangaza kuondoka kwake hewani kwa muda ambao hakusema mwenyewe. Ilipofika mwezi wa 5 mwaka wa 2024, alitangaza kurejea kwake kwenye industry kwa kujiunga na TV47 kwenye kipengele cha This Friday with Betty Kyalo. Mshahara wake kila mwezi unadaiwa kuwa zaidi ya 500,000. Ni mwanabiashara ambaye anajihusisha na biashara baada ya biashara. Aliwahi kutaniwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho. Utajiri wake unadaiwa kuwa zaidi ya milioni 20 za Kikenya. Huo huo utajiri wake unatokana na kuishi kwake kama malkia, kumiliki nyumba ya kifahari na pia gari aina ya BMW XL na Mercedes Benz na zingine. Ana mtoto mmoja wa kike anayefahamika kama Ivana. Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tia hiyo subscription, like, share, comment kwa habari zingine.